Kwa namaanisha kwamba sikuwa na sababu yoyote ya mimi kuanza kuelezea kwamba si ilikuwa hivi, ikawaje, ikawa hivi, ikawa hivi, kwa sababu unapozungumzia kitu tu watakuelewa, watakuwa upande wako, lakini kuna watu watakuwa against you. Nilikuwa na sababu nyingi sana za kuelezea ilivyotokea mwanzo na mpaka sasa hivi, kwa sababu unapofanya maybe tufanye show, si ndio? Alafu ukawa unaelezea au ukifanya interview ukamwelezea mtu kama hii ambayo unazungumza hapa sasa hivi on air, si ndio? Si tuko live on YouTube hapa sasa hivi.
Yes.
Kwa mtu akija akigoogle, kimgoogle Kajala labda kwa sababu zingine tu, hii interview yangu ita show up pale, ita pop up. Na pale watu wataandika kabisa okay, like Kajala's ex or whatever, si ndio? Kwa watu watasikiliza yale nitakayoongea. Kwa hiyo yakiwa ni ya kumchafua mtu, yule mtu anatoka na kitu tu kwamba ah, huyu demu hafai kweli rafiki yangu, au huyu jamaa hafai kweli. Hayo ndo madhara ya kumzungumzia mtu on TV, umeona? Kwa sababu nikupe mfano mdogo. Mimi wakati niko US nikutana na rafiki yangu, mshikaji mmoja, tulikuwa tunaongea kati ya watu ambao maybe unamfahamu, lakini sitaki kutaja jina kwa sasa hivi. So tumezungumza, ikabidi aite management yake, tumekaa tunapiga story. So one of his management akataka nimpatie my real name Rajab nini, so aka Google. Kwa alipo Google katika story ambazo amezikuta pamoja na hiyo, si ndio? Ile kwamba yo, your ex been talking this and that, you did this and that, looks like you're a bad person though. Umeona? Hiyo jamaa sasa akabidi amwambie yule msanii mwenzie. So akaniambia jamaa, akaniambia ni mwana, akaniambia bwana, yo, my manager told me A B C Z, kwa sababu msanii wenyewe bado sio ni mdogo mdogo, kwa management wana over protect. So ikabidi nimwambie that's not real. Ikabidi nianze kumuelezea sasa ukweli kwa A B C Z. Akanambia but we never seen your statement though, you never made any statement. Yani hujawahi kukanusha au kukubali. Si umeelewa? So nilikuwa na kila sababu ya kukanusha au kukubali. Lakini mimi niliona kwamba mshakuwa kwenye mahusiano, mshapita milima na mabonde, mmeachana, kila mtu ana kumi zake mbele. Kwani sasa uanze kuelezea yani what you need? Mwisho siku utaonekana kama huja move on. So nikawa nakausha. Na hata leo mimi ukiniambia eti nielezee kwamba ukiachana mahusiano yaliyopita, nielezee mahusiano ya pili mpaka mkaachana imekuwaje. I'll be lie to you nikikwambia kwamba eti nitaanza kukwambia bwana ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Na hata vitu ambavyo umeona nimeviongea on social media, kwa sababu muda mwingine uongo ukiuachia unageuka unakuwa ni ukweli, alafu unakuumiza bila wewe mwenyewe kujijua. Usikute watu wangapi walikuwa hawajui yale ambayo machache tu ambayo nimeyazungumza na walikuwa wananichukulia kama da jamaa ameyusha kweli. Yeah, that's the point. Even though najutia kwa nini nilizungumza. I'm be honest with you. Kwa sababu nimeweza kuvumilia kwa miaka mingi. Kwa mfano ukija labda kwenye swala la show, nilikuwa naiona, nishakutana na hizo challenge Marekani, nishashindwa kurekodi kwa sababu hiyo na msanii. So let's wait tomorrow man. Understand? Because my team told me that you look like a bad person where you coming from. So nikabaki tu kwa unajiuliza vitu vyote ambavyo umepitia na unavyoendelea kuvipitia, malipo yake yanakuwa ni haya. Lakini at the end of the day tunasamehe tu. Na mpaka kuzungumza, nazungumza kwa social media number one kwamba ukweli, uongo ukiacha unakuwa ukweli, lakini pia ni hasira na najutia katika vitu ambavyo najutia nimewahi kuvifanya ni kuzungumza ukweli, kwa sababu hata kama ni ukweli sikuwa na sababu ya kusema.
Percent. Alafu Kajala akaja kufanya press akasema kwamba kile sio cha kweli.
Umechanganya hapo. Alianza A place kwanza.
Ah, yeah, alianza press. Okay, thank you.
Rekebisha wewe dada. Niko makini.
Alianza press, wewe ukaja kusema kwamba kile kitu alichokizungumza Anjella ni kweli. Alafu baadaye Anjella akasema, ah, okay, mmeniingiza kwenye playlist yenu Malijendi na mimi nitakuja kusema vya kwangu. Kuna kitu ambacho kiko tofauti kati yako wewe na Anjella?
Hasa wakati hiyo mdogo wangu Anjella anaandika, nilikuwa ndio niko nimewaka sana, niko mbali, kwa hata sikumbuki vizuri nikaandikaje.
Okay, tofauti.
Na mimi sipendi vitu vya kukariri, alafu nimekuja kushtuka ishajifuta ita story. Kwa mimi story ukiniambia bwana mtu fulani aliandika hivi, inakuwa ni ngumu kuamini.
Okay.
Labda tutuombee siku.
Ukirudi kwenye peji yetu ipo bado. Hatuja.
Sawa, nitaenda kuangalia, sawa.
Okay. Lakini nataka kujua mko sawa na Anjella since yeye alishaondoka hapa?
She is my sister. Wasanii wote ambao unahisi kwamba walikuwa Konde Gang na kwa namna moja ama nyingine hawapo. They're my brothers. I've never asked them for one coil.
And sister?
Ya, kwa hiyo unajua kila mtu ana maamuzi yake. Mwingine anaweza akaamua kukupenda na kukuheshimu, mwingine anaweza akaamua kwamba bwana mimi sitaki tuwe washikaji. You cannot force that. That's nature. Yaani ndo ili dunia iweze kwenda. Unataka umuone huyu mtu, ukimuona unaumia, Huyu ukimwona unafurahi, huyu ukimwona unakumbuka kuna kitu fulani, huyu ukimwona unajuta. That's the world nature. Yeah. What if nitakachokijibu kiwa kina mambarasi mwanamke na yeye pia ni mwanamke mwenzie, that's gonna be good for you. Na nilikuwa namaanisha kwamba
Kama iko hivyo kausha. Kama unafikiri
okay, get back to the point, back to the point. Nilikuwa namaanisha kwamba sikuwa na sababu yoyote ya mimi kuanza kuelezea kwamba si ilikuwa hivi, ikawaje, ikawa hivi, ikawa hivi, kwa sababu unapozungumzia kitu tu watakuelewa, watakuwa upande wako, lakini kuna watu watakuwa against you. Nilikuwa na sababu nyingi sana za kuelezea ilivyotokea mwanzo na mpaka sasa hivi, kwa sababu unapofanya maybe tufanye show, si ndio? Afu ukawa unaelezea au ukifanya interview ukamwelezea mtu kama hii ambayo unazungumza hapa sasa hivi on air, si ndio? Si tuko live on YouTube hapa sasa hivi.
yes.
Kwa mtu akija akigoogle, kimgoogle Kajala labda kwa sababu zingine tu, hii interview yangu ita show up, ita pop up. Na pale watu wataandika kabisa okay, like Kajala's ex or whatever, si ndio? Kwa watu watasikiliza yale nitakayoongea. Kwa hiyo yakiwa ni ya kumchafua mtu, na yule mtu anatoka na kitu tu kwamba ah, huyu demu hafai kweli rafiki yangu, au huyu jamaa hafai kweli. Hayo ndo madhara ya kumzungumzia mtu on TV, umeona? Kwa sababu nikupe mfano mdogo. Mimi wakati niko US nilikutana na rafiki yangu, mshikaji mmoja, tulikuwa tunaongea kati ya watu ambao maybe unamfahamu, lakini sitaki kutaja jina kwa sasa hivi. So tumezungumza, ikabidi aite management yake, tumekaa tunapiga story. So one of his management akataka nimpatie my real name Rajab nini, so aka Google. Kwa alipo Google katika story ambazo amezikuta pamoja na hiyo, si ndio? Yaani kwamba yo, your ex been talking this and that, you did this and that, looks like you're a bad person though. Umeona? Yule jamaa sasa akabidi amwambie yule msanii mwenzie. So akaniambia jamaa, akaniambia ni mwana, akaniambia bwana, yo, my manager told me A B C Z, kwa sababu msanii wenyewe bado sio ni mdogo mdogo, kwa management wana over protect. So ikabidi nimwambie that's not real. Ikabidi nianze kumwelezea sasa ukweli kwa ABCZ. Akanambia but we never see your statement though, you never made any statement. Yani hujawahi kukanusha au kukubali. Si umeelewa? So nilikuwa na kila sababu ya kukanusha au kukubali. Lakini mimi niliona kwamba mshakuwa kwenye mahusiano, mshapita milima na mabonde, mmeachana, kila mtu ana kumi zake mbele. Kwani sasa uanze kuelezea yani what you need? Mwisho siku utaonekana kama huja move on. So nikawa nakausha. Na hata leo mimi ukiniambia eti nielezee kwamba ukiachana mahusiano yaliyopita, nielezee mahusiano ya pili mpaka mkaachana imekuwaje. I'll be lie to you nikikwambia kwamba eti nitaanza kukwambia bwana ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Na hata vitu ambavyo umeona nimeviongea on social media, kwa sababu muda mwingine uongo ukiuachia unageuka unakuwa ni ukweli, alafu unakuumiza bila wewe mwenyewe kujijua. Usikute watu wangapi walikuwa hawajui yale machache tu ambayo nimeyazungumza na walikuwa wananichukulia kama da jamaa ameisha kweli. Yeah, that's the point. Even though najutia kwa nini nilizungumza. I'm not be honest with you. Kwa sababu nimeweza kuvumilia kwa miaka mingi. Kwa mfano ukija labda kwenye swala la show, nilikuwa naiona, nishakutana na hizo challenge Marekani, nishashindwa kurekodi kwa sababu hiyo na msanii. But let's wait tomorrow, man. You understand? Because my team told me that you look like a bad person where you coming from. So nikabaki tu kwa unajiuliza vitu vyote ambavyo umepitia na unavyoendelea kuvipitia, malipo yake yanakuwa ni haya. Lakini at the end of the day tunasamehe tu. Na mpaka kuzungumza, nazungumza kwa social media, number one kwamba ukweli, uongo ukiacha unakuwa ukweli, lakini pia ni hasira na najutia katika vitu ambavyo najutia nimewahi kuvifanya ni kuzungumza ukweli, kwa sababu hata kama ni ukweli sikuwa na sababu ya kusema,